Mtazamaji, na hii ndiyo sehemu ya tatu kama ambavyo tumekwambia, leo tupo kwenye mafanikio miaka 5 ya uongozi wa shirikisho la soka nchini TFF, maana yake rais pamoja na makamu wake Wallace Karia pamoja na ndugu Nyamlani. Hapa ni sehemu ya tatu na hii ni TFF Sports Center. Tupate maelezo kidogo na ni tutazidi kujifunza mbalimbali, lakini kubwa tupongeze uongozi huu kwa kile ambacho kimefanywa.
Hapa tulipo sasa hivi, hii ni training block. Hii training block itakuwa ni kwa ajili ya mafunzo ya vijana ambao wachezaji pamoja na walimu wao. Hili jengo litakuwa subdivided katika in the future katika madarasa manne, lakini kwa wakati huu, kwa sasa hivi hapa litachukua idadi ya watu 72, ila watakapo subdivide kutakuwa na madarasa kama manne ya watu kama 20 20. Alafu kutakuwa na kama foldable partitions ambao watakuwa hawaingiliani katika darasa na darasa. Kwa hiyo hii kifupi ni training block ambayo itakuwa ina facilitate mafunzo kwa ajili ya vijana.
Na baada ya kutembelea sehemu zote hizo na umetuelezea kila sehemu ambapo tumetembelea, labda faida ambayo tutakayopata kwa huu mradi ni upi hasa?
Faida ambao TFF watakuja kuupata ni kwamba kwanza wataweza kuwa accommodate local teams zetu wenyewe badala ya kuwapeleka kwenye kambi pamoja na viwanja vya mazoezi vya nje na kuincur expenses. Hapa watakuwa wanakuja, wanakaa, wanapata facilities zote bila matatizo yoyote na kwa gharama nafuu. Na all together ni kwamba timu za kutoka nje, mradi huu utakapokuwa umekamilika na hostel zote zitakapokuwa zimekamilika pamoja na 3 star hotel, gym na the like. Timu za nje pia zitakuwa badala ya kuzipokea na kwenda kuwapeleka katika labda mahoteli mengine, kuwakodishia mahoteli mengine makubwa kwa gharama kubwa, watakuwa wanaletwa hapa, wanamaliza, wanafanya mazoezi yao hapa, wanaishi hapa, wanapata facilities zote hapa bila matatizo yote.
Kwa faida tu ya mtazamaji anayekutazama, mpatie majina yako, lakini si nafahamu kwamba ni engineer.
Mimi naitwa Engineer Sylvester Mbawala kutoka Advanced Engineering Solutions. Yeah. Niko hapa kuanzia mradi ulipoanza. Kazi yangu ilikuwa ni kumonitor contractor ili aweze kufanya kazi kutokana na requirements zote ambazo zimekuwa laid down.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Asante.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 18 82 92 au 0713 46 77 56. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.